Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yanazidi kuwa mengi kweli kweli kuhusiana na hili sakata la Lulu pamoja na Mimi Mars ambako kwenye husika wa Maria kwenye Jua Kali. Tunafahamu kwa wale wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa tamthilia kubwa nzuri ambayo inafuatiliwa sana Tanzania, Jua Kali. Uhusika wa Maria ambao ulikuwa unashikiliwa na Mimi Mars ameweza kutoka Mimi Mars ameingia Lulu, kitu ambacho watu wengi wanamlaumu director wa ile tamthilia ambaye ni Lamata Leah. Wamekuja hapa na kuanza kumshambulia Lamata Leah baada ya Lamata Leah kuwa ameposti kipande cha ambacho kinamuonesha sasa huyo Lulu tayari yupo katika tamthilia ile na amekamata uhusika wa Mimi Mars, Maria, au sio? Hapa kaja akasema dadi malize tu, Ana na Diba waoane, Bili wampime Eva akute yuko salama na ampime akute magonjwa kwamba au ampime akute magonjwa akute mgonjwa ila aamue kuishi naye hivyo hivyo, huku Michael naye atoe talaka na afirisike. Anasema Vivi afukuzwa na Michael. Anasema kwamba Ghosti afirisi ofisi ya Profesa over. Yakaja akasema pia kwamba unatukata steam sana isena, hii series kama imeisha iishe tu, usiforce iendelee kwa kubadilisha watu kila siku, kwa sababu kwamba Lulu ana vibe aisee na atauvaa uhusika. Sawa kwamba ameshaambiwa sababu ziko nje ya uwezo, lakini bado mnalalamika. Keep going director. Yakaja pia kwamba ila Lamata bwana we naye upo kama Kaf, mambo gani haya tena jamani, tunataka Maria wetu. Yakaja akasema kwamba huwa mnatufikiria sisi watazamaji kweli. Maria alivyopata shida tukamsihi Mungu ampe afueni, ule ukimya wake tukajua ni sababu ya hali yako Mimi Mars, na ulisema umerecover. Sasa hamjui kama mnaharibugu movie za watu. Anasema kwa nini msiwe mnakataa tangu mwanzo au ndo nini hiki? Hapo shida ni wewe au Lamata? Mnatuchukuliaje watazamaji? Hivyo wangapi waliangalia Jua Kali kwa sababu yako Maria? Anasema kwamba haya, wewe Lamata, shida ni nini mpaka msanii wa tatu huyu anabadilishwa na wala hafiti? Anasema kwamba Lulu ni msanii mzuri sana lakini sio kwenye nafasi ya Maria. Mwage na huruma nyie watu. Yaani hii movie ungeiacha tu Suni ina change, Suni ana change Kakafule au Profesa. Anasema nini kitatokea? Yaani swala la tamthilia ni gumu sana kutengeneza movie ambazo zitaisha na wahusika kamili. Inatuumiza hii na inatutoa kwenye mstari. Kwa sababu kwamba umeongea kwa hisia sana kweli. Yaani mimi mwenyewe naumia kweli kweli. Nakumbuka movie ya Pete palikufa karibia watu watatu wakafika wanaimaliza movie. Asikudanganye kwamba palikufa karibia watu watatu wakafika wanaimaliza movie, asikudanganye. Yani aliyeanza scene kisha akibadilishwa mwili wote unaishaga nguvu. Sijui wanafikiriaga nini. Yakaja akasema wanachukulia poa sana. Yani kama wanaona huko location ni mipango, kama na waona huko location na mipango yao. Wabongo wataongea ila watazoea bwana. Hatuko wazembe hivyo. Hii movie imeteka hisia za watu wengi. Mtu anaingoja Jumatano kwa hamu, yani anaiwaza kabisa, alafu anakuja mama huyu anatufanyia hivi. Hii sio sawa bwana. Tunaumia ni sisi mashabiki na hao wanaocheza na hao wahusika wa kubadilika badilika. Maana kwa staili hii Uncle Lusajo anaweza pata shida kidogo tu akaletwa Mkojani au Lingo. Anasema Madam Lamata, kaa na uongozi wako vizuri, mfikirie vizuri haya mambo. Tutaandamana hapa Dar es Salaam mpaka Goba huko, na hili swala mnataka mpaka tumshirikishe mama yetu, au mnataka hili swala mpaka tumshirikishe mama yetu? Anasema huku na sisi wengine starehe zetu ni hizi, hivi vitu jamani. Kwa sababu kwamba very soon atatoka profesa na atakuja Kingwendu. Lamata, be careful. Kwa sababu kwamba Lamata, fanya umalize hii tamthilia, unaharibu kila kitu. Kwa sababu kwamba badilisha watazamaji, mweke wapya. Kwa sababu kwamba Lulu yuko vizuri, lakini Maria na Mimi Mars tu, kwamba Maria ni Mimi Mars tu jamani.
Huya Maria hata hatumtaki hata kidogo, tunamtaka Maria wetu original ndani ya nyumba, hatutaki kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunamuomba Mange Kimambi aje amchambe Ramatalea, kwa sababu kwamba Lulu kachangamka sana. Maria alikuwa na upole wake wa kitaperi ndo alikuwa unampendeza. Kwa sababu kwamba leo umetuchapa kwelikweli. Haki nilikuwa najiuliza nani atamvaa Mimi Mars, ila kwa hapo umetuchapa. Kwa sisi watazamaji tumeshabadilika, kwamba na sisi watazamaji tumeshabadilika. Sasa watazamaji ni wahuba, watakuwa wakitazama Jua Kali. Lamata ise, hatujapenda, haujatutendea haki, bora Jua Kali ishe tu, anza tamthilia nyingine. Mimi Mars hasa kwamba mimi nilinunuaga kingamuzi na TV kwa sababu ya Mimi Mars, sio kwamba Lulu hafai, hapana, ni mkali, lakini kwenye uhusika wa Maria hapana aisee. Nafikiria hata kulipia kifurushi sasa hivi itakuwa ni ngumu sana. Anasema woi, mudi yangu yote maisha. Maria alikuwa kivutio cha Jua Kali, iweje mtuondolee. Lamata unatunyanyasa sana mashabiki zako kisaikolojia. Lazima hii familia bwana, maliza hii tamthilia bwana. Lulu anajua but Maria ni Maria tu jamani. Nimeumia sana da, nasema bwana hapana ise, iishe tu. Lamata we dada, nilikuwa nikikwambia kwa muda mrefu sana, hii tamthilia ilipaswa kuisha muda mrefu sana. Unajua ni vile unalazimisha tu, but ilipaswa kuisha muda mrefu sana. Wewe haujiweke kwenye utunzi mzuri. Anasema kwamba ila naona tamaa ya pesa na kutoa roho, unataka iwe kama Huba au Sidingo. Sister, umeshafeli, ulianza vizuri but umeshaharibu tamthilia yako. Anasema kwamba mimi nangoja kati ya kwamba itakuwa ni moja kati ya World Series kwa sasa kwenye Magic Bongo. Ni baadhi ya komenti za watu weza kulalamika kweli kweli kuhusiana na issue ya Maria kutoka.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.